Na mimi ningetaka dada yangu Gladys Wanga, umesema nyinyi ni watu ya Baba na ni kweli, kwani Baba ni wanani? Hata Baba ni wetu, na kama Baba ni wetu na nyinyi ni watu wa Baba, hata nyinyi ni watu wetu. Si iko namna hiyo? Sisi hatuna shida na Baba, si uchaguzi imeisha. Ile maneno tulivutana kidogo ni mambo ya kura na kutafuta uongozi. Baba anapewa heshima yake katika serikali yetu, magari yake, usalama wake, mambo yake yote Rais William Ruto amepanga, kwa sababu Baba ni Mkenya, ni kiongozi wa Kenya, aendelee na kufanya kazi yake na aendelee kupata heshima yake kwa sababu ni kiongozi wa Kenya. Tumekubaliana? Kwa hivyo nyinyi yote, Baba, Wanga, wabunge, watu ya Homa Bay, ya Siaya, Kisumu, nyinyi wote ni watu ya President wa Kenya William Samoei Ruto, na mtafanyiwa kazi kama Wakenya tuweze kuendelea mbele. Tumekubaliana na nyinyi? Mimi tumefurahi sana Rais, ni vile tumekaribishwa hapa na hapa tutakuja tena. Rais amesema tutarudi. Hata mimi nimeona mambo hapa ni mzuri, nimefurahi sana. Hata rais ukienda, labda nibaki hapa nipangapange maneno yangu na hii watu ya hapa. Mngetaka tubaki hapa? Ya mwisho vijana, rais amesema tufanye mabadiliko katika idara ya polisi. Ameweka kamati ya kuchunguza mambo ya mishahara na marupurupu ya hao police officers, kwa sababu wameumia siku mingi. Lakini tumemwambia hawa na rais amewambia na wamesikia, tukiwaongeza mshahara wapate kulipwa vizuri, wapate kitu kikubwa, mambo ya kitu kidogo wawachane naye, wakule kikubwa wawachane na mambo ya kitu kidogo. Tumekubaliana na tunataka tuseme hawa polisi wetu, rais amewaambia tunataka pia wabadilike, wajue raia ni marafiki yao, wakuwe kazi yao ni kulinda raia, hapana kuhangaisha raia. Na tunataka hawa tukiwaongeza mshahara, tukipanga mambo yao, wakipatana na wewe usiku, umekula moja mbili ya kutafuta usingizi, wakikuweka kwa Land Cruiser, wasikupeleke police station, wakupeleke nyumbani kwa bibi yako ukapumzike. Tumekubaliana? Serikali ni mzuri ama si mzuri? Mpango iko sawa, iko sawa? Rais William Ruto amekuwa hustler miaka mingi. Hii shida ya nyinyi kusumbuana na polisi anaelewa, kwa sababu yeye ni mtu ya huko juu chini, na kwa hivyo tumepata rais ambaye anaelewa mambo ya raia.